Hiyo testimony. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi nilikuwa naenda nyumbani nikawa mgonjwa sana sana sana. Nilikuwa niko na nasikia joto, nasikia baridi at the same time. Kumbe nilikuwa nimetumiwa uchawi. Nilipata instant healing baada ya kutoa sacrifice. Nikaponya sayo sayo, nikapona kwa gari nikiwa naenda nyumbani. Hiyo testimony number 1. Number 2, nyumbani saizi mimi naambiwa nimefuga majini. Naambiwa nimefuga majini na huwa watu kwa area.
Umeambiwa umefuga majini.
Nimefuga majini ya Mombasa, maana yake sasa wananiroga wanakufa wao. Ukiniroga unakufa wewe. Sasa na hiyo siku nilikuwa kienda nyumbani, nilikuja hapa, ulikuwa umeenda mkutano Nairobi, nikapata pastor mwingine hapa, nikaishiriki meza ya Bwana, nikatoa sacrifice number 5. Nilivyoenda nyumbani kurudi Mombasa, napigiwa simu na dadangu ati mama anasema wewe umefuga majini ya Mombasa, saizi unaoa watu huko nyumbani, watu wanakufa sana kwa kijiji.
Mamako anasema hivyo.
Ndio.
Hii, si mwingine apate hiyo neema pia. Hallelujah.
Amen.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Bwana wa Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Wewe Bwana wangu, Baba, mapenzi yako Yesu, mapenzi yako Baba, mapenzi yako Bwana Yesu, mapenzi yako Rabi, mapenzi yako wewe Yesu, mapenzi yako. Mpe Yesu makofi mazuri. Yaani huwa ikifikia hapo nasikia ujeuri fulani. Yaani nasikia ni kama ndani yangu kumeingia steel, chuma tu. Yaani mpaka wazazi ndio wanasema wewe huko mahali umeenda umechukua majini. Watu wanakufa kufa huko. Wanakufa kufa kwa nini? Kama mtu anakujaribu si akufe. Kama Yesu ako na majini atupatie. Yaani tukufe tu ndio ijulikane tumeokoka. Hatukufi. Huyo mtu mwingine hayuko. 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 Muulize mwenzako umeacha nani nyumbani? Ni hivyo tu. Sasa sasa unaambiwa umefuga majini.
Naambiwa nimefuga majini ya kike na ya kiume.
Umepewa na nani?
Tulikuwa na meeting nyumbani, sasa akasema kama huyo kijana amefunga majini, simuende nao pia waganyie hayo majini na nyinyi mfuge pia.
Nani anaambia hivyo?
Tulikuwa na meeting nyumbani wakati tulikuwa tumeenda mazishi, ndio walikuwa wanasema kwa misa hapo kwa meeting ati mimi nimefuga majini. Sasa huyo mama akawajibu akawaambia kama huyo kijana amefuga majini, siende awaganyie na nyinyi pia nyinyi mfunge hayo majini.
Jamani, si Yesu ni mzuri? Wewe pia unataka nguvu za Mungu? God bless you so much. Anayekujaribu hayuko. Sisi hatujasema amekufa, hayuko. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mungu wetu wa milele, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh, Baba, mapenzi yako Yesu, mapenzi yako Baba, mapenzi yako kama kwetu, mapenzi yako Yesu, Kama mbinguni kwetu na duniani mapenzi yako Rabi.
Yatimizwe, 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 yatimizwe,
Kama mbinguni kuna nguvu za Mungu, basi hapa pia kutakuwa na nguvu za Mungu. Testimony hizi ziko nyingi. Nani ataketi hapa akikufa kufa alafu mtu anakuambia Yesu haleluya? Anayekuroga yuko karibu.